Meza, viti, makaratasi mnayo ya kuanzia jengo hili la kupokea wagonjwa na tiba za kawaida na dawa zipo. Ni lazima msubiri mpaka mwezi wa 11 kupata meza na viti mpaka mwezi wa 11. Mganga mkuu, utakosa kupata waganga hapa watatu wa kuanzia?
Sita.
Wako tayari?
Wengine tumeshawaleta Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wameshafika? Mbona nimepita humo sijaona?
Wapo hapa.
Wako wapi?
Hebu njoo.
Huko ndani wanafanya kazi wapi? Mbona sijaona meza?
Ni maandalizi ya kuanza hichi kituo, tumeshawaleta na sasa hivi wanakaa kwenye ile nyumba ambayo imekamilika.
Wanakaa pale. Hawa wataalamu wetu ambao mmewaleta wanakaa pale.
Ndio.
Wanaanza kazi lini? Make mmewaleta wamekaa pale. Nimepita huku ndani hakuna meza, hakuna kabrasha, hakuna kompyuta, mmesema mmewaleta. Wanaanza lini kukaa humu ili wagonjwa waje humu?
Wataanza kazi wiki ya kwanza ya mwezi wa 10.
Bwana, wewe mbona unapeleka mbali? Hebu mkurugenzi tuambie, hapa tunahitaji meza, makaratasi yao, kompyuta waingize takwimu, dawa zipo, na wilaya hii kwa mwezi inapata fedha milioni 45 kila mwezi, na tunaleta miezi mitatu mitatu, milioni 135 kwa miezi mitatu kununua dawa tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Zipo, zipo. Haya mkurugenzi tuambie, nataka nione wamekaa humu ili wagonjwa waje humu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuahidi ndani ya siku 4 kuanzia leo tutaresume service hapa.
Kakunyu oye! Halmashauri yetu oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hii ni serikali ya vitendo, sio ya maneno. Madaktari wamekuja hapa wakae mpaka mwezi wa 10. Kwa nini mliwaleta hapa kama kazi mwezi wa 10? Ndani ya siku ngapi? Leo juma ngapi? Kesho, kesho kutwa tuwaongezee na siku nyingine, na wapa siku 5. Jengo hili la mapokezi na magonjwa ya kawaida lianze kazi. Mimi nikimaliza ziara leo, iwe ni kazi ya kusomba meza na viti vikae hapa, kompyuta, makaratasi, waganga tayari, lete na madawa yapo na pesa mnayo. Kama hamna pesa mtaniambia mmepeleka wapi, ili wananchi hapa waweze kunini. Kakunyu oye!
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.